Dakta, karibu kwenye taarifa kamili. Jina langu ni Hadi ya Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tuking'oa nanga, tuanze na hili ambapo matamshi ya Ruto yakashifiwa na Azimio yasema kwamba anahatarisha usalama wa kitaifa. Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja katika bunge la Seneti wamekashifu matamshi hayo yalionekana kumlenga mwanabiashara Jaswant Rai kuwa ana mambo matatu ya kufanya yakiwemo kusafiri kwenda mbinguni ikiwa ataenda kusambaratisha shughuli za ufukuzi wa viwanda vya sukari. Maseneta hao wakiongozwa na kiongozi wa chache katika bunge la Seneti Stewart Madzayo walisema madai hayo yanahatarisha usalama wa kitaifa.
Mr. Jaswant Rai is a human being whose life deserves to be protected at all costs, just like any other person living in Kenya. The president was out of line in stating that Mr. Rai be taken to heaven. And we all know what that means. The President of the Republic of Kenya must apologize to the Kenyans and all businessmen who are doing their businesses in this country.
Yes. Those utterances associated with a person occupying the office that he occupies is actually a threat to national security. We shouldn't have a president who threatens people that don't disagree with him on anything in public.
You have got three options. One, to leave a country that you belong and you do business in, as if there's no institutions that can get you out of this country if you're not here rightfully. And two, if you cannot listen to him, then he will throw you to jail, as if Article 245 to 248 of the Constitution has been suspended, that the police as well as the judicial system have been suspended. And more importantly, the right of life. That if you cannot use those two options, then basically you will be killed, because going to heaven basically means that you'll be killed.
Tukisalia kwenye hilo, chama cha mawakili pamoja na makundi ya kutetea haki za binadamu ya Amnesty, Haki Africa na Kenya Human Rights Commission yamekashifu vikali matamshi ya Rais William Ruto dhidi ya watu waliowasilisha kesi kotini dhidi ya umiliki na uendeshaji wa kampuni ya sukari ya Mumias. Wanasema semi hizo za rais alizozitoa siku chache tu baada ya mfanyabiashara Jaswant Rai kutekwa nyara na watu wasiojulikana zinaonekana kuashiria kuwa serikali inajua walitenda tendo hilo na kwamba kutekwa nyara kwake ni kwa sababu ya mzozo wa kampuni ya Mumias. Wanaitaka serikali kuchunguza kesi 150 za watu wanaosema wametekwa nyara na wengine wao kupotezwa kwa njia isiyoeleweka, huku akimtaka Rais William Ruto kufuata sheria wakati wa uongozi wake.
The President's remarks to persons to flee or be deported or be detained, if they were spoken by any citizen, would be unlawful. That they are spoken by the head of a state in charge and a commander-in-chief makes it even more worrying.
Hatuwezi kukubali kama wananchi wa Kenya kurudishwa katika siku za kale ambapo ukiukaji wa haki za binadamu ulikuwa ukifanyika kiholela. Kama mashirika ya kutetea haki za kibinadamu tunasema kwamba kila mtu aachwe aweze kutumia mahakama kwa sababu ndio sheria inavyopendekeza wakati wowote ukiwa na utata kwa yale mambo ambayo yanafanyika katika jamii.
It would be not far-fetched to say that the state had an hand in the abduction of Mr. Rai, because what the comments that have come out and the threats that have come out, asking parties to withdraw those cases, even at the risk that they may be rejoined with their maker.
Na kamati maalum ya bunge inayochunguza sakata ya World